Sasa fungua pamoja nami kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ya Yoshua sura ya pili, Yoshua sura ya pili, halafu tutaruka tutaenda sura ya sita. Yoshua sura ya pili mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii ya Yeriko. Enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa nani? Rahabu. Wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akaambiwa, akasema, tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Haya, twende Yoshua sura ya sita na mstari wa kwanza. Yoshua sita na mstari wa kwanza anasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa nani? Wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanyeni hivi kwa siku ngapi? Na makuhani saba watachukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya saba watauzunguka mji mara ngapi? Mara saba. Nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha mstari wa tano, kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga nini? Kwa sauti, na ukuta wa mji uta chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Bwana asifiwe sana. Na somo la mchana wa leo litasema imani iliyoangusha ukuta wa Yeriko. Tufumbe macho tuombe. Baba mbinguni, asante sana maana unatupenda. Tunakushukuru kutupatia sabato nzuri ya leo. Njoo Bwana uwe nasi katika ibada hii. Njoo utulishe neno lako. Yuko mtu aliyekuja leo ambaye ataondoka na badiliko la pekee. Yuko atakayeondoka na mtazamo tofauti. Yuko atakayeondoka akiwa ameshibishwa na neno lako la uzima. Bwana wangu, ninakusihi uzungumze nasi. Mimi ambaye umeruhusu leo nisimame mbele ya kanisa hili la Ng'ong'ona, Bwana, unao mpango maalum na watu wa Ng'ong'ona. Tafadhali, ujumbe utakaokuwa ukizungumza kupitia kinywa changu na msikilizaji atakapokuwa akisikiliza, Baba mbinguni, zungumza naye na ukalitafsiri neno hili ndani ya akili zake. Asante Yesu. Yuko mtu amekuja hapa na changamoto ngumu sana, lakini Bwana wewe unafahamu namna anavyohangaika, unafahamu namna alivyopitia huzuni nyingi kwa muda mrefu, na mahangaiko yake wakati mwingine yamekosa imani kabisa, amekata tamaa. Lakini Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu wa yasiyowezekana, anapokuwa akifuatilia hotuba ya mchana wa leo, Bwana, leta matumaini, leta nuru na mwangaza katika maisha yake.
Asante kwa sababu unasikia. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi kupitia jina la Yesu. Amen. Amen. Imani iliyoangusha ukuta wa Yeriko. Halo, wana wa Israeli walikuwa wameshavuka bahari ya Shamu, na mara hii walikuwa wamepiga kambi eneo moja lilikuwa linaitwa Shittim. Tuko pamoja watu wa Mungu? Eneo lilikuwa linaitwaje? Shittim. Na hapa Shittim walikuwa wanakabiliana na mto Yordan. Sawa, walikuwa wanaitazama Yordani kwa mbali. Kwa hiyo ilikuwa imebaki Yordani waingie katika nchi ya Kanani. Yaani Yordani ndiyo iliyokuwa mpaka kwa wakati huu. Hapo nyuma walitumwa wapelelezi 12 kutoka makabila 12 ya wana wa Israeli. Tunafahamu hivyo. Na zilikuja ripoti za kusikitisha sana, za kukatisha tamaa. Watu wakafa moyo, wakasema hatutaweza kuingia hiyo nchi ya Kanani, hatutaweza. Ni taarifa zilizorudi kwa Musa. Tuko pamoja? Sasa wanapokuwa wamefanikiwa kuvuka Shamu, wako Gilgal. Yoshua ambaye ndiye kiongozi ambaye hana muda mrefu sana, anatuma vijana wawili waende wakaipeleleze nchi ya Kanani pamoja na Yeriko. Tuko pamoja? Na anapotuma hawa vijana wanapoenda Kanani, ishu sio kwenda Kanani, lakini ishu ni kwenda katika mji uliokuwa unaitwa Yeriko. Hebu sema Yeriko. Naam, Yeriko. Hapa Yeriko kulikuwa na nini? Yeriko ulikuwa ni mji mkuu wa Wakanani katika nchi ya Kanani. Kulikuwa na vimiji vidogo vidogo vingi na makabila mengi, lakini mji ambao ulikuwa powerful ulikuwa ni mji wa Yeriko. Yeriko sifa yake kubwa ulikuwa umezungukwa na ukuta, ukuta maarufu sana, na huu ukuta haukuwa rahisi mtu kupenya ndani yake. Halo, kuna mtu ananifuatilia? Nipungie mkono. Okay, nazungumzia Yeriko, ukuta wa Yeriko. Huu ukuta nimesoma, naambiwa kwamba huu ukuta ulikuwa umejengwa kwa mawe. Haya mawe wanasema ulikuwa ni mchanganyiko wa udongo, ulikuwa ni mchanganyiko wa chokaa, lakini pia na majani makavu. Ina maana lile tofali lililotoka pale wakaita jiwe ikaitwa jiwe. Sasa hiyo tafsiri nimeipata mahali, lakini wengine wameita tu hivyo jiwe, lakini hiyo nilipata kwenye roho ya unabii kwamba hayo mawe ilikuwa ni mchanganyiko wa udongo, chokaa pamoja na majani makavu. Na anasema teknolojia ambayo imetumika kujenga huu ukuta wa Yeriko, material ni yale yale yaliyotumika kujenga mnara wa Babeli. Halo, ni yale yale, ni matofali ya aina ile ile ambayo Nimrod aliwaambia tujifanyie matofali, chokaa na nini hapo. Sasa huu ukuta urefu hai, mtu mmoja nimemsoma yeye amesema ulikuwa na mita 9, lakini mwingine akasema ulikuwa na 13. Sasa sijafikia conclusion kwamba ulikuwa na urefu kiasi gani kwenda juu, lakini anyway tujue huu ukuta ulikuwa ni mrefu angalau basi kuanzia hizo mita 9, na mita 9 ni nyingi sana eh? Hivi kutoka hapa mpaka pale ni mita ngapi, wataalamu wa ujenzi? Kwa kawaida, kwa ukisia mkuu hafahamu. Mita 9 ni nyingi, alafu upana wa ule ukuta ulikuwa ni mita 4.5, na juu ya ule ukuta kulikuwa kumejengwa kambi za wanajeshi waliokuwa wakiuzingira mji pande zote, na katikati ya mji kulikuwa yamejengwa mahekalu mengi sana ya watu waliokuwa wanaabudu sanamu. Lakini cha kushangaza, nilipokuwa nasoma naambiwa wakati kambi za kijeshi zimejengwa juu ya ukuta wa jiji hili la Yeriko, kulikuwa na nyumba pembeni ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Rahabu, na Rahabu alikuwa ni kahaba. Bwana asifiwe sana. Nyumba yake inasema ilikuwa imejishikiza ukingoni mwa ukuta, kando kando ya ukuta. Biblia inasema Yoshua akatuma vijana wangapi? Wawili, wakaipeleleze Kanaani, lakini akili zao ziende Yeriko. Sasa unaweza ukajiuliza, kwani waliingiaje? Wakati wa mchana malango ya ule mji yalikuwa yamefunguliwa, na wakati huu wanafika usiku Yeriko, wakati malango ya mji bado yako wazi. Yalikuwa ni malango makuu mawili katika ule mji, katika ule ukuta. Sasa wamevizia, maana wanajua tukiingia Waisraeli tunafahamika, aidha ni kwa kuongea au mionekano yetu tutatambulika kirahisi. Kwa hawa wapelelezi wanaingia jioni sana, wakati giza linapoanza kuingia, na wanapoingia wakidhani ya kwamba hakuna mtu anaweza akawaona kwa urahisi, kumbe askari fulani waliwaona. Na ujue sasa, askari wa Yeriko walikuwa makini, walikuwa makini kwa sababu wakati wa jioni ndipo misafara mikubwa ya watu wanaingia getini. Wakasema jamaa, sisi tunapitia hapo hapo, wakafanikiwa kuingia. Lakini kuna jamaa waliwabaini, wakasema kuna watu wawili wameingia humu ndani na wamefuatilia miendo yao mguu baada hatua kwa hatua mpaka wanabaini wamefikia mahali fulani, na wamefika kwa ile nyumba ya yule kahaba maarufu wa mji anayefahamika Rahabu. Bwana asifiwe sana. Sasa wanapojua wale wapelelezi, maana wameshagundua hao watu sio wa kawaida, taarifa zinaenda kwa mfalme cha mfalme, kuna watu wameingia usiku huu na wako mahali fulani. Mfalme anasema fanyeni haraka, hao watu wakamatwe na waje kwangu tuwashughulikie. Bwana asifiwe sana. Wanapoenda wale askari katika nyumba ya Rahabu, wanamuuliza Rahabu, kuna watu wameingia humu ndani kwako, tunaomba watoe. Fanya upesi uwatoe hawa watu, maana Wamekuja ili kuipeleleza nchi. Bwana asifiwe. Na unajua kwa nini wanaamini wale watu ni wapelelezi? Walishasikia mambo yaliyofanyika huko, namna walivyovuka bahari ya Shamu, namna walivyoondoa makabila mengi yaliyokuwa maeneo yale, na akili zao zinajua, walishaambiwa Waisraeli wanakuja na hii nchi Mungu alishawaapia baba zao tangu zamani ya kwamba mtairithi hii nchi ya Kanaani. Kwa hiyo akili zao zinajua huenda wakati fulani Waisraeli watatuvamia. Kwa mara hii ulinzi wa Yeriko ambao ndio mji mkuu unakuwa na uangalizi mkali sana. Bwana asifiwe. Rahabu, tuambie, wako wapi wale watu walioingia usiku huu? Rahabu anasema hao watu waliingia, anakubali waliingia, lakini wameondoka muda sio mrefu, wamepita kwenye geti, wameshaondoka. Wafuateni, mtawapata hapo mbele mbele. Biblia inaripoti ya kwamba hili tukio Rahabu alilifanya kwa imani. Bwana asifiwe sana. Rahabu amefanya hili jambo kwa imani. Waebrania anasema ya kwamba kwa imani. Hebu fungua hapo tusome Waebrania 11 na mstari wa 31. Kwa imani, kwa imani Rahabu, mstari wa 31. Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Bwana asifiwe. Biblia inasema hili jambo alilolifanya Rahabu lilikuwa ni swala la imani, haikuwa kitu cha kawaida. Rahabu, roho ya unabii inasema Rahabu akiwa anajua ya kwamba siku moja, na inaanza kwa kusema nikana Roho wa Bwana aliingia ndani ya akili ya Rahabu. Roho akamwambia Rahabu, watakuja kwako watu usiowafahamu, lakini wapokee kama walivyo, na ujumbe watakaokuwa nao wataingia kwako usiku huu. Wewe wahifadhi hawa watu, maana ni wajumbe wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema kwa imani Rahabu akawahifadhi wale wapelelezi, akijua ya kwamba mambo yanaanza kuiva, Kanaani inaenda kuwa chini ya Waisraeli, na Waisraeli muda sio mrefu wanaenda kuteka Yeriko. Bwana asifiwe sana. Wanaondoka wale jamaa, wanaanza kuwavizia njiani, wanakimbia, hawaoni mtu, hawaoni mtu, na wanaishia huko. Rahabu wanapoondoka, Rahabu anawaambia kile kilichofanyika. Sawa? Wale jamaa wanapoambiwa, wanatoa maneno, wanaapa kwa Rahabu. Rahabu anawaambia, jamani, mtanifanyia nini? Maana nimeshajiweka katika hali mbaya, mimi na nyumba yangu. Wanamwambia Rahabu, usiogope, tutakuokoa. Bwana asifiwe. Ngoja nakwambie, baada ya hilo tukio ndipo ulinzi wa mji wa Yeriko ukaongezwa maradufu. Bwana asifiwe sana.
Mstari wa 6, sura ya 6 ya Yoshua inaanza kwa kusemaje? Hebu mtu mmoja asome hapo. Soma
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
hapo hapo. Shia. Yeriko ulikuwa umefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Mageti yale mawili sasa yamefungwa, hakuna mtu anayeruhusiwa kutoka wala kuingia Yeriko, kwa sababu hali ya mji imeshachafuka. Waisraeli wameshaanza mambo yao, hakuna mtu kutoka Yeriko. Na unajua wanafanya hivi, hata hivyo wanajua tuna chakula cha kutosha, wana chakula cha kutosha. Yaani chakula walichokuwa nacho wangeweza kukitumia zaidi ya miaka 7, hazina waliokuwa nayo ndani ya mji. Lakini pia nchi yote ilikuwa na wingi wa vitu vingi, chakula kilikuwa ni tele. Kulikuwa na miti maarufu sana iliyokuwa inaitwa palm tree. Hivi palm tree ni mitende au ni nini? Ni mitende? Nadhani ni mitende. Nina uhakika ni mitende. Na ile miti ilikuwa ni maarufu sana katika yale maeneo na iliwapatia utajiri mkubwa sana lile jiji la Yeriko. Sasa sikiliza. Yeriko iko makini sasa, hakuna mtu atakayeingia wala kutoka. Na wanafanya hivi si kwa makabila mengine, ila ni kwa sababu tu ya wana wa Israeli wasije wakavamia, wakijua ya kwamba tukifunga mageti hakuna mtu atakayetoboa kuingia kwenye huu ukuta. Tusidanganyane. Yaani wanasema hivyo, hakuna mtu atakayeingia kwenye mji wetu. Wanaamini hivyo. Na wakati wapelelezi wamesharudi na Yoshua ameshaelezwa yote kuhusiana na mji wa Yeriko. Maana Rahabu, unajua Rahabu aliwaambia kwamba hawa watu mnaowaona wanatetemeka mbele yenu, wakisikia juu ya wana wa Israeli wanaogopa mno, kwa sababu tulishasikia habari zenu ya kwamba Mungu aliwavusha katika bahari ya Shamu. Bwana asifiwe sana. Lakini tunasikia huyu Mungu wenu mmeangamiza watu wengi huko, mmefukuza makabila mengi huko. Wakisikia juu ya Waisraeli, Biblia inasema mioyo yao inayeyuka. Na Rahabu naye anajiunganisha, mioyo yetu inayeyuka mno. Yoshua akisikia hivyo anapata nguvu. Bwana asifiwe sana. Sura ya 6 inasema mji wa Yeriko ukawa umefungwa kwa sababu ya nani? Ya wana wa Israeli. Sikiliza, wakati mji umefungwa, Yoshua, ukisoma hapo mbele, Yoshua anaanza kumlilia Bwana kwa sababu taarifa zimeshaenda. Sasa hivi Yeriko kumeshafungwa, hakuingiliki ng'o. Sasa Bwana, tunafanyaje? Yoshua anautafuta uso wa Bwana, na mara hii Yoshua anajitenga yeye peke yake, ukiwa ni usiku, anaenda mlimani, anaomba, anaomba, Bwana, je, utaruhusu watu wako waingie Kanaani? Utaruhusu watu wako waweze kuingia mji wa Yeriko? Biblia inaniambia wakati akiwa katika hayo maombi akatokea mtu mbele yake, na huyu mtu akiwa mrefu sana, akiwa mpana sana, anamwambia Yoshua, usiogope, niko pamoja na wewe.
Anapewa maelekezo ya namna ya kuingia mji wa Yeriko. Bwana asifiwe sana. Yale maelekezo ilipaswa tu Yoshua ayaamini kama yalivyo. Bwana asifiwe. Yule mtu anamwambia mtaenda Yeriko. Unajua mara hii nimeshavuka, mara hii wameshafanya tukio lingine tena kwa uwezo wa Yoshua kupitia mkono wa Bwana, wamevuka mto wa Yordani ambao ulikuwa umefurika sana. Tuko pamoja kwa Mungu. Walipokuwa Gilgali waliangalia Yordani, na ilikuwa wavuke Yordani ndipo waingie Kanaani, waanze na mji wa Yeriko. Na anasema wakati huo ndipo barafu zilikuwa zikiyeyuka na mto ulijaa sana mpaka kupita vimo vyake vya kawaida. Kwa hata zile njia za chocho ambazo wangeweza kupenya zote zilikuwa zimefungwa na maji. Tuko pamoja? Mungu akamwambia Bwana, la kwanza tunapitaje hii Yordani? Anamwambia tanguliza makuhani, wakishika sanduku la agano, mkifika hapo maji yaliyo chini yatasimama na yaliyo juu yatasimama, mtapenya, mtaenda. Sasa mara hii wako Gilgali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yoshua anapewa yale maelekezo, anaambiwa mambo makuu matatu. Yoshua anaambiwa tafuta kikosi, tengeneza kikosi kitakachokuwa mbele, lakini pia sanduku la agano litashikwa na makuhani saba, lakini pia kutakuwa na makuhani ambao watashika pembe za kondoo mume wakati wa kuzunguka mji, na mtafanya hivyo kwa siku sita. Siku ya kwanza ondokeni, nendeni, nendeni mkatembee, zungukeni ukuta wa Yeriko, alafu mrudi nyumbani. Mara ya pili mtafanya hivyo, siku ya tatu mtafanya hivyo, ya nne mtafanya hivyo, mpaka siku ya saba mtazunguka mji mara saba. Bwana asifiwe sana. Wakati hayo yote yanaendelea, huku akili ya Rahabu yule kahaba inawaza, je, itakuwaje? Anapokuwa amefanya ile tukio kwa imani, Biblia inaripoti ya kwamba kwa imani Rahabu aliwaokoa wale wapelelezi. Ndipo baada ya kuwa ameokolewa Rahabu, Biblia inasema Rahabu akaishi katika jamii ya Waisraeli maisha yote mpaka leo. Bwana asifiwe. Hivi nimesoma nikashangaa, unajua ukoo wa Yesu, ile generation ya Yesu imepitia kwa Rahabu? Nani anafahamu hilo? Hello. Nani alikuwa hajui hilo? Generation ya Yesu inapitia katika tumbo la Rahabu pia. Kama huamini, soma Mathayo 1 mstari wa 5 na ujue kwa nini ile jambo lilifanyika kwa imani. Hebu mtu mmoja asome hapo.
Salmoni akamzaa Boazi
Salmoni akamzaa Boazi.
kwa Rahabu.
Kwa nani?
Kwa Rahabu.
Huo ni ukoo wa Yesu unaozungumziwa hapo. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza yote kinazungumzia ukoo wa Yesu, mpaka Yesu anazaliwa amepitia wapi na wapi. Rahabu hatajwi moja kwa moja, lakini anatajwa kwamba huyu Salmon alizaa mtoto. Huyo mtoto aliyezaliwa alikuwa anaitwa nani? Boazi, si ndio? Mtoto aliyezaliwa na Salmoni alikuwa anaitwa Boazi, na Boazi mama yake ni Rahabu.
Sio, hatuzungumzii Rahabu mwingine, ni yule yule aliyewaokoa wale wapelelezi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema kwa imani lile jambo lilikuwa likisimamiwa na mbingu yenyewe. Na ndio ujue ya kwamba katika suala la ukombozi Mungu anaweza akamtumia mtu yeyote. Bwana asifiwe sana. Rahabu kahaba alitumiwa akahifadhi wapelelezi wa Bwana, na baadaye kupitia tumbo lake ukoo wa Yesu unapitia ndani yake. Bwana asifiwe sana. Sasa sikiliza, wameshapewa masharti. Yeriko ukiwa ni mji ambao hakuna mtu kwa akili ya kawaida anadhani anaweza akapenya. Mungu anasema, anamwambia Yoshua, usihangaike, hilo ni jambo dogo mbele yangu. Ukuta huo wa Yeriko ambao mnauogopa, ukuta huo ambao kwa macho ya kibinadamu unaonekana hautapenyeka, mimi Mungu ambaye niliwavusha bahari ya Shamu, mimi ambaye niliwaongoza mkapita mto wa Yordani, mimi ambaye nilikuwa pamoja nanyi mkawaangamiza Waamori, mkawaangamiza Waperizi, Wagirgashi, Wahivi, hao wote waliondoka mbele yenu kwa mkono wangu. Mara hii sitatumia bunduki Yoshua, mara hii sitatumia mapanga Yoshua, mara hii sitatumia mikuki Yoshua. Nataka Wakanaani waelewe ya kwamba kwa mkono wangu, hata kwa maneno, kwa kelele, kwa sauti za vinubi, kwa sauti za tarumbeta, ukuta wa Yeriko utaanguka. Ambia Yoshua, tulia, nataka niwaonyeshe Wakanaani namna ninavyofanya kazi. Anaambia nitafanya kwa urahisi kabisa, nanyi mtabaki mnashangaa. Fuata haya masharti nitakayokupatia. Siku ya kwanza zungukeni. Na unajua katika zile siku sita za kwanza wanapokuwa wanaenda na kurudi, anasema askari wa Yeriko walikuwa kwenye ukuta, eh? Na walipokuwa wakiangalia yale maandamano ya kutembea, wanaona kama kana kwamba ni watu waliokosa kazi, watu waliochanganyikiwa, wanafanya kitu gani hiki? Lakini hawaelewi, muda sio mrefu ule ukuta unaenda kubomoka. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna saa ambapo Mungu, watu wa Mungu, kuna saa ambapo Mungu anakupitisha katika jambo gumu, na katika hilo jambo yeye anakuambia wewe tulia, nitakuonyesha ninapofanya kazi. Haihitaji ushindane kimwili, no, inahitaji uzungumze na Bwana tu katika magoti. Wanaambiwa zungukeni siku sita, na siku ya saba mtaanza kuzunguka mji upya, na mara ya saba mtazipiga tarumbeta. Wana wa Israeli mtakaposikia sauti za tarumbeta, pigani kelele na mji utaanguka papo hapo. Unajua, mara hii wana wa Israeli walikuwa wanapitishwa katika jaribu lingine gumu ambalo ikiwa wangelifaulu walikuwa wanaenda kuiteka Yeriko. Bwana asifiwe. Na hilo jaribu lilikuwa ni kuzunguka tu. Na unajua wana wa Israeli, Biblia haijasema, lakini roho ya unabii inasema wakati fulani wanaanza kumshangaa Yoshua. Hivi kweli una akili timamu Yoshua? Kwa kuzunguka tu mji tunaweza kuangusha? Kwa kelele tu zinaweza kuangusha mji?
Yoshua, una akili timamu. Ndio Mungu anamwambia nyie zungukeni tu, mimi kwa uwezo wangu mji utaanguka kwa kelele za wana wa Israeli mara saba. Yule mfalme alikuwa anaitwa Naamani, aliwekwa katika jaribio la namna hii. Wakati ujumbe umekuja ya kwamba mfalme unapaswa uende mto gani? Yordani, ukaoge mara sita, ukajichovya mara sita, na mara ya saba ngozi ya mwili wako itakuwa nyororo. Naamani anasema acheni ujinga. Yaani Yordani hakuna mito mingine, na afu mnaniambia mara saba. Huyu Mungu ni namna gani? Naamani alikuwa anathibitishwa katika imani ya kwamba mjaribu Mungu, wakati wako unafika. Haleluya! Mjaribu Mungu, wakati wako unakuja, mambo yako yatanyooka. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu yuko hapa amehangaika sana. Inawezekana uchumi umekuwa ni mgumu sana, lakini Biblia inakwambia zunguka ukuta mara sita, na mara ya saba ukuta utaanguka. Bwana asifiwe sana. Wewe mtegemee Mungu tu. Mungu kwa wakati wake atauangusha ukuta wa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Inawezekana ni masuala ya kifamilia hayaeleweki. Je, inaweza kukupoteza katika imani? Unaweza kutengana na Mungu wako kwa sababu tu uko katika kipindi hiki kigumu cha kuitetea imani. Imani inatetewa ndani ya siku sita, na siku ya saba Bwana atafanya jambo kwa ajili yako. Wana wa Israeli wanapitia wakati mgumu sana katika hizi siku sita. Unajua hawaamini. Nikasoma tena wakati wa ile gharika ya Nuhu, wakati zile siku za rehema zimeisha, Nuhu anawaambia watu, hasa wamekataa. Haya, ambia wanyama waje, ndege ambia waje, wadudu ambia waje, kila kitu kije kiingie ndani ya safina. Hatimaye na familia yake wakaingia ndani ya safina. Unajua kati ya kuingia kwa hawa wanyama na familia ya Nuhu zilipita siku saba. Hello? Zilipita siku saba pasipokuwa na mvua. Bwana asifiwe sana. Hawa watu wakaanza wanamwambia Nuhu, hivi Nuhu umetuleta humu tufe? Mvua unaoisema iko wapi? Mafuriko unayosema yako wapi? Bwana alihitaji kuwathibitishia ya kwamba yeye anaweza kutenda jambo wakati wasiodhani, na wakati huu imani yao ilipimwa katika safina. Wana wa Israeli wanaambiwa ya kwamba kuweni na imani na mimi. Yoshua anarudia, anawasimbia kila ambacho amekutana na Bwana usiku. Anasema zungukieni, zungukieni. Siku ya kwanza zunguka, siku ya pili zunguka, siku ya tatu zunguka. Watoto, siku ya nne, siku ya tano, ya sita, ukutani Yeriko, ukutani Yeriko, jeshi na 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 na. Aya, tuimbe ukutani Yeriko, ukutani Yeriko. Joshua na majeshi wakazunguka, wakati askari wa Yeriko wako wanaangalia, yani anasema ya kwamba walikuwa wanaangalia kama vinyago fulani kule chini, vimepoteza muda, vinazunguka. Siku ya kwanza inaisha, wanarudi, wanasema haya ndio wanafanya kitu gani? Wamekosa kazi ya kufanya. Je, wanadhani ya kwamba kwa kuzunguka huko watapata mlango wa kuingilia, au akili zao zimeenda mbali? Wanadhani wakiwa wanapita watakutana na mlango. Mlango ulikuwa umefungwa. Wanarudi siku ya pili, ya tatu, ile siku ya saba. Sikiliza, Biblia inasema Yoshua akawa amewapa maelekezo, jamani, sikilizeni, msipige kelele mpaka siku ya saba. Ile siku ya saba, wakati makuhani wakiwa wameshika lile sanduku la agano ambalo liliwakilisha utii wao kwa Yehova, ya kwamba humo ndani kuna amri 10, wakizitii hizi neno la Bwana litatimia juu ya kile ambacho Mungu amekisema kwao. Mtakaposikia sauti hii, pigeni kelele. Yoshua anatoa maelekezo, jeshi litatangulia, litakuja hiki kikosi kilichochukua sanduku la agano, halafu watafuatia wana wa Israeli wakiandamana pamoja. Siku ya saba wanapokuwa wamemaliza kuzunguka, Yoshua anasema pigeni kelele, pigeni kelele, mji ukaanguka chini. Bwana asifiwe sana. Ukuta wa Yeriko ambao hapana mtu aliyedhani unaweza ukapenywa kwa kutamka, kwa tarumbeta tu, kwa imani tu, neno la Bwana likatimia. Hakuna kitu kinachoweza kumshinda Bwana katika uso wa dunia hii. Mara hii Mungu alihitaji tu awadhihirishie ya kwamba kwa kutamka ukuta utaanguka. Wana wa Israeli wanateketeza kila kitu kilicho katika mji huu isipokuwa Rahabu yule mwenye imani ndiye aliyepona. Unajua watu wa Mungu, ninachotaka kusema ni kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao ni wa mapambano sana. Bwana asifiwe. Mapambano hayaishi, na katika hayo mapambano Mungu anahitaji kuwathibitishia ya watu ya kwamba mimi niko pamoja nanyi. Bwana ameiandaa Kanaani ya milele. Haleluya! Kanaani iko mbele yetu, na huko Kanaani tunakoenda kuna vikwazo vinavyotufanya tusiingie katika hii nchi ya Kanaani, na wanatafuta watu wachache tu watakaokuwa na imani ya kwamba katika saa yoyote Bwana anaweza akafanya jambo tofauti. Bwana anaweza akaruhusu watu wake waingie katika hiyo nchi ya Kanaani. Kuna vikwazo vingi, lakini Bwana anao watu wake wachache wanaoweza kuitetea imani. Unaweza kuwa kama Yoshua ambaye katika wakati mgumu, wakati wa kupatia watu matumaini, yeye alisimama na Bwana akawaambia, twendeni, twendeni, twendeni tukauteke mji, maana Bwana ametupatia kwa imani. Kwa imani ukuta wa Yeriko ukaanguka, kwa sababu Bwana aliwaahidia wana wa Israeli. Haleluya! Huko Kanaani Bwana anasema twendeni na watu wote. Leo Kanaani tunazungumza ni juu ya mji mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Mungu anatafuta wajumbe wachache wa kimya watakaosema sisi tu kwa kimya na tutaisikia sauti ya Bwana ikizungumza ndani yetu, sisi tutatii wito na tutakwenda. Bwana asifiwe sana. Katika kanisa la Ng'ong'ona anatafutwa mtu atakayesema mimi niko tayari kwenda kwa kimya, na Bwana atakaporuhusu sauti izungumze atajipatia mateka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunao wainjilisti wa vitabu.
Ambao wao wanaenda kubadilisha maisha ya watu kwa njia ya vitabu. Na hii kazi nimekuwa nikiwaambia watu wengi ya kwamba ikiwa unausikia wito wa Bwana wa kumtumikia Bwana kama mwinjilisti wa vitabu, hebu usikae kimya. Unaoyafanya yote utahangaika, lakini hatimaye Bwana atakuleta kwenye target. Bwana asifiwe sana. Na unajua hii kazi ni rahisi sana, kwa sababu hata hivyo hufanyi peke yako. Kwani kuna kazi ya Mungu ambayo unafanya peke yako? Haipo. Bwana ndiye atakaye kuongoza. Wito ambao inawezekana umeupuuza mara nyingi, ya kwamba njoo ufanye kazi ya Bwana, na umekuwa ukiupuuza. Leo Bwana amekuja tena akisema, wewe ni askari, wewe ni kuhani, hebu jifunge mkanda, twende Yeriko. Kuwa na imani, twende Yeriko. Bwana atakupigania hakika. Bwana atafanya kazi pamoja na wewe. Nani anasema niko tayari kuwa mwinjilisti wa vitabu? Na hii kazi ni ya pekee sana. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Usiogope, maana ndiye atakaye kushindia. Ninaweza kuwapa hiki kisa. Nazungumza kwamba Bwana ndiye anayefanya kazi na uinjilisti wa vitabu. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilipokuwa kazini, nikawa nimezunguka, nimezunguka. Nilikuwa maeneo fulani tu, na nilipokuwa nimezunguka kwa muda mrefu sana, nikawa sijapata mtu wa kumuuzia kitabu. Halo? Na jua lilikuwa limewaka kweli kweli. Wakati jua limewaka, ilikuwa yapata kama saa 9:30 kwenda saa 10. Nikasema ngoja nikae hapa nipumzike kidogo, alafu nianze safari ya kurudi nyumbani. Nimekaa pale nikahisi kama usingizi unaanza kunipitia hivi. Kumbe kuna mtu fulani alikuwa ananiangalia kwa muda mrefu sana. Ameniangalia, ameniangalia. Hatimaye anapoona ninaondoka, naanza kuondoka, akaniita, "Hello,